Katika kaunti ya Nakuru ambapo wahudumu wa bodaboda kutoka sehemu tofauti nchini wamekongamana jijini Nakuru kwa kongamano linalonuia kuwasaidia wahudumu wa bodaboda katika utendakazi wao. Kongamano hilo pia linawahusisha maafisa wa usalama. Na sasa tunaungana na Marianne Nyambura anayeangazia tu yanayojiri katika kongamano hilo. Nyambura, kama unatupata, ni yepi ambayo yamejadiliwa kwa sasa na je, tutakuwa tunaona baada ya kongamano hilo waendeshaji haswa wa bodaboda wakianza kufuata sheria?
Naam, Hassan, kama ulivyosema ni kwa kweli kuwa ni sekta ya bodaboda ambayo hii leo inaangaziwa rasmi kuhusiana na zile changamoto ambazo baadhi ya wanabodaboda wanapitia katika utendakazi wao. Na kwa hivyo kufikia sasa kile ambacho tumearifiwa kuwa ni kongamano ambalo limeendelea tangu mwendo wa asubuhi hivi. Kile ambacho tumeweza kuarifiwa pia kutoka na wale maafisa usalama ni kuhusiana na ile changamoto ya ajali barabarani, wakisema kuwa kati ya asilimia 80 ya zile ajali ambazo zinaripotiwa kote nchini huhusisha haswa sana sana huhusisha wahudumu wa bodaboda. Kwa hivyo nitakuwa tu nikizungumza na mwenyekiti wa bodi hiyo ya usalama wa bodaboda ama bodi ya Bodaboda Association, Kevin Mubadi aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana pia na swala hili zima na jinsi ambavyo wanabodaboda wanafaa wafanye kazi zao. Lakini moja kwa moja tu nizungumze naye na pia nizungumze na kamishna wa kaunti. Nikianza nawe Kevin, ukiweza kutueleza pengine hii leo tumeona hii kongamano mkileta baadhi ya wanabodaboda kutoka kaunti mbalimbali. Kongamano kama hii tumeona mkiangazia masuala tofauti ya usalama, pengine ni nini haswa ambayo mngependa kusisitiza kama bodi hii?
Sisi leo tumekongamana hapa Nakuru na viongozi wote wa bodaboda kutoka pembe zote za Kenya, kaunti zote 47 tuko hapa, na leo tunazungumzia welfare yetu kama watu wa bodaboda. Huwa tunakuwa na hii National Summit once a year, na the reason ambayo tuko hapa tunaongelea mambo ya security, safety na welfare ya watu wetu wa bodaboda, na pia kusisitiza kwamba sisi kama wana bodaboda, as the national organization we support the government agendas. Sisi tuko hapa kuhakikisha kuwa confirmia serikali kwamba tuko nyuma ya serikali na tutasupport serikali kwa vyovyote vile ambavyo wanataka sisi kama wana bodaboda tuwasupport. Kwa maana pia tumeona support mingi kutoka kwa serikali. Ministry of Interior imekuwa na sisi, Ministry of Transport imesimama na sisi. So ni wakati wetu kushikilia president wetu na tumsupport aweze kudeliver mandate zake ambazo anafaa afanye. Na pia resolution ambayo tumefanya hapa, tumesema sisi kama wana bodaboda hatutakuwa katika maandamano yoyote ya kudestabilize nchi.
Shukran, shukran. Pengine pia nikizungumza na kamishna wa kaunti ya Nakuru, ukiweza kutueleza kuna ile changamoto ambayo tumeweza kuarifiwa kuwa ya usalama ama ajali barabarani, ni jinsi gani ambavyo sekta hii ya bodaboda inaweza imarishwa kupunguza ile ajali, kwa sababu tumesikia kuwa kati ya asilimia 80 ya ajali ambazo zinafanyika wanabodaboda huhusishwa. Pengine ni jinsi gani ambavyo hii inaweza kabiliwa nayo?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Royford Kibala, na niko kwa kongamano hili nikiwakilisha PS wetu wa Interior na Bodaboda Sector Security Association. Huwa wanafanya mkutano kila mwaka, wakati huu wanafanya mkutano Nakuru. Tumesikia hapa walipokuwa wakizungumza ya kwamba kati ya ajali zile tunapata kwa siku, 80% kati ya hizo utapata moja mbili zinahusisha bodaboda, pengine ni kwa reckless driving ama pengine wamegongwa na gari zile zinapita, lakini tunawaambia kwamba safety yao na safety wakati wanafanya biashara yao ni muhimu, na tumekubaliana ya kwamba tushirikiane pamoja. I want to assure them, sisi kama sekta ya usalama tufanye kazi pamoja ili tuhakikishe ya kwamba shida zote zile wako nazo tuko tayari kushirikiana na wao, na ajali ikitokea wasitoroke, wahakikisha kwamba wameiripoti na wamejieleza ni nini imefanyika, ili tuweze kushirikiana pamoja tuhakikishe kwamba haya matatizo ya accidents na mambo mengi katika sekta hiyo hayafanyiki. Pia wanaendelea kujisajili wawe na digital program ili wakati bodaboda Wanapofanya biashara yao wanajulikana wanafanya wapi, na hiyo itasaidia sana sisi katika upande wa security, kwa sababu hata wakifanya accident ama kitu yoyote ifanyike, basi tutakuwa tunajua mtu anatoka pande gani, anafanyia stage gani, na itakuwa ni rahisi kumpata. Alafu itasaidia kutoa wale ambao wanatumia sekta ya bodaboda vibaya, wakijifanya ni kama wako na bodaboda lakini kazi yao wako na pikipiki na pikipiki zao ni za kufanya uhalifu. Kwa hivyo tawashukuru sana, na Ministry of Interior na Inspector General wa Police watafanya kazi pamoja na wao ili tuhakikishe ya kwamba hiyo sekta muhimu inafanya kazi vizuri, sababu inachangia uchumi wetu.
Naam, Hassan, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru, mkutano huu ambao unaendelea na tayari umeshatamatika kuhusiana na lile swala la usalama wa wanabodaboda kote nchini kuhusiana na utendakazi wao. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tutazidi tu kufuatilia na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye.
Naam, shukran sana Marian Nyambura katika kaunti ya Nakuru. Bila shaka mga